Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 20 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema uchaguzi wa mitaa jino kwa jino. Uchaguzi wa serikali za mitaa jino kwa jino. Makada CCM upinzani watawanyika nchi nzima kusaka kura. Nape Lissu Zitto wapewa jukumu. Hiyo ni habari inayosema jino kwa jino, makada CCM upinzani watawanyika nchi nzima kusaka kura, lakini Nape Lissu Zitto wapewa jukumu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Mbowe tofauti za fikira ndani ya Chadema ni mtaji kisiasa. Mbowe tofauti za fikra ndani ya Chadema ni mtaji kisiasa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kurasa za mbele. Lakini masharti mapya yawekwa utoaji leseni uchimbaji madini nchini. Masharti mapya yawekwa utoaji leseni uchimbaji madini nchini. Lakini kigogo wa TPA akana kuwepo kazini zabuni iliyopitishwa. Kigogo wa TPA akana kuwepo kazini zabuni ya iliyopitishwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti lako gazeti la Mwananchi lenyewe kuna habari kubwa zopewa kipaumbele. Kuna habari inayosema msimamo Chadema. Gazeti la Mwananchi linasema msimamo Chadema. Lakini vyama vinapoingia kwenye kampeni kukiwa na malalamiko. Vyama vinapoingia kwenye kampeni kukiwa na malalamiko. Lakini kibano wamiliki wa ardhi na nyumba. Lakini mambo 9 kuwasaidia walionusurika Kariakoo. Ubomoaji holela Kariakoo unavyoathiri afya za watu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Uhuru kuna nini? Kuna habari inayosema kipenga cha CCM. Gazeti la Uhuru linaandika nasema kipenga cha CCM, Bashungwa ashusha presha wakazi wa Dar es Salaam. Bashungwa ashusha presha wakazi wa Dar es Salaam. Lakini serikali yatangaza kiama wavamizi vyanzo vya maji. Serikali yatangaza kiama wavamizi vyanzo vya maji. Na Rais Samia ahidi mazingira awezeshi sekta ya madini. Rais Samia ahidi mazingira awezeshi sekta ya madini. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini bado kuna habari inasema Zanzibar China kushirikiana miundombinu ya mafuta na gesi. Zanzibar China kushirikiana kwenye miundombinu ya mafuta na gesi. Na kwenye gazeti la Tanzania Leo na yenyewe habari kubwa zopewa kipaumbele inasema mkutano wa COP29 washusha neema Tanzania. Lakini daktari aeleza muda wa chakula cha jioni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na sekta madini kuchangia 10% ya pato la taifa 2025. Kishindo cha CCM uzinduzi wa kampeni zake leo. Kishindo cha CCM uzinduzi wa kampeni zake leo. Lakini Samia aongeza saa 24 uokoaji Kariakoo. Samia aongeza saa 24 uokoaji Kariakoo. Lakini viongozi G20 wakoshwa na hotuba ya Rais Samia. Viongozi wa G20 wakoshwa na hotuba ya Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele, tuangazie kwenye gazeti lako, gazeti la Jamvi la Habari lenye habari kubwa inayosema sekta madini nguzo muhimu katika uchumi wa nchi. Sekta madini nguzo muhimu katika uchumi wa nchi. Lakini Kassim Majaliwa aupongeza ukuaji sekta madini nchini ukifungua mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta madini Tanzania. Huo ni mkutano sekta madini nguzo muhimu katika uchumi wa nchi. Majaliwa apongeza ukuaji wa sekta madini nchini kuifungua mkutano wa kimataifa na uwekezaji katika sekta ya madini nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini kwenye gazeti la Jamvi la Habari kuna habari inayosema Tanzania yanufaika na miradi ya mazingira. Tanzania yanufaika na miradi ya mazingira. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaandika Taifa Stars, kumradhi, habari inasema Samia anguruma G20. Samia anguruma G20, CCM ACT Chadema mguu sawa kampeni serikali za mitaa. CCM ACT Wazalendo kugumu mguu sawa kampeni serikali za mitaa. Lakini asema Mungu anaweza kutenda miujiza Kariakoo. Mungu anaweza kutenda miujiza Kariakoo. Hiyo ni habari ukurasa za ndani kwenye gazeti lako la Habari Leo, inaendelea kwa kina ukurasa wa pili. Lakini uchumi wazidi kuimarika uzalishaji umeme. Ya uchumi wazidi kuimarika uzalishaji umeme. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Jamvi la Habari lenye lilikuwa na habari kubwa nasema sekta madini ni nguzo muhimu katika uchumi wa nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti lako la Taifa Tanzania na yenye habari kubwa za kipaumbele inaandika kumekucha uchaguzi serikali za mitaa. Kumekucha uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari kubwa kabisa, nasema CCM na ACT Wazalendo wapanga safu ya ushambuliaji. CCM na ACT Wazalendo wapanga safu ya ushambuliaji. Lakini kuna habari inasema tutaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini. Huyo ni Kassim Majaliwa anasema tutaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini Bashungwa ataka mizani tatu Tunduma. Bashungwa ataka mizani tatu Tuzuma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Hiyo ni habari kutokea Tunduma huko. Bashungwa ataka mizani mitatu Tunduma. Na tukiachana sasa na gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele, tuangazie kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Kwenye gazeti ya Sauti ya Mara kuna habari inayosema Chonchorio apitia kila kata Tarime mjini milioni 1 kuchangia kampeni ya CCM. Lakini Rais Samia aongeza saa 24 kuokoa wahanga wa jengo lililoanguka Kariakoo. Lakini kuna habari inayosema Musoma vijijini hakuna kulala, msukumo sasa ujenzi wa maabara. Lakini wagombea 90 Chadema warejeshwa uchaguzi serikali za mitaa Tarime. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Lakini habari kubwa ni Baraki yatoa tuzo ya mkuu mkabidhi kumdhamini mkutano wa kimataifa wa madini. Baraki yatoa tuzo ya kumdhamini mkutano wa kimataifa wa madini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Linaanza na habari inayosema Mbowe ang'aka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Raia Mwema, anasema Mbowe ang'aka, asema chama bila minyukano ni mamfu. Lakini akiri kuwepo nyakati wanaoteleza kutuliza upepo. Lakini wamiliki wa ghorofa Kariakoo wayeyuka. Wamiliki wa ghorofa Kariakoo wayeyuka. Polisi atoa neno, mwenyekiti Kariakoo ashikwa kigugumizi. Lakini Samia atarajiwa kufanywa maamuzi na kushtua akipokea taarifa. Samia atarajia kufanya uamuzi na kushtua akipokea taarifa. Lakini walimu wakuu wanaswa rushwa. Walimu wakuu wanaswa rushwa, lakini ni wa shule wa Diamond na waliompiwa za Dar es Salaam. Wadaiwa kutaka kumhonga mkurugenzi Ilala. Lakini Rais Samia ashangiliwa mkutano wa G20. Rais Samia ashangiliwa mkutano wa G20. Ni habari kwenye gazeti lako Raia Mwema kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Majira na lenye habari kubwa za kipaumbele, kuna habari inayosema kivumbi cha uchaguzi serikali za mitaa ni leo. Kivumbi cha uchaguzi serikali za mitaa ni leo, kampeni kuanza rasmi. Balozi Nchimbi Mbowe Sem Zitto kuongeza mashambulizi kusaka kura kila kona. Lakini Tanzania kunufaika na dola milioni 13 kutoka UNCDF. Lakini wengine wawili waokolewa kwenye ghorofa la Kariakoo. Lakini Samia ayapa ushauri mataifa ya G20 Brazil. Samia ayapa ushauri mataifa ya G20 Brazil. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Kwa asubuhi ya leo tunaanza na habari kwenye gazeti lako la Nipashe linaandika Msuva aipeleka Stars AFCON 2025. Msuva aipeleka Stars AFCON 2025. Lakini Ramovic aanza kwa mkwara mzito Yanga. Ramovic aanza kwa mkwara mzito Yanga. Lakini Msuva apeleka Stars AFCON apiga bao la 24 ikibakiza mmoja kumfikia Ngasa Tanzania fuzu mara ya 4 na agomea kocha, mgomea kocha. Ina habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti linaandika kwa hawa jamaa kitapigwa, kwa hawa jamaa kitapigwa, lakini respect. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti la Uhuru, na yenyewe kuna habari inayosema nchi yote imefurahi, nchi yote imefurahi, Rais Samia aipa tano Stars. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Mandonga apania kuendeleza ubabe. Huyu ni Mandonga Karim Mandonga mtukazi, apania kuendeleza ubabe. Lakini kimataifa, Arsenal yamnyatia Rafinha. Arsenal yamnyatia Rafinha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo kwenye michezo linaandika full shangwe Stars hiyo Afcon. Full shangwe Stars hiyo Afcon. Lakini Yanga Princess yaona mwezi ligi kuu. Yanga Princess yaona mwezi. Ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Raia Mwema kwenye michezo naandika Stars yavuka kibabe Afcon. Msuva afanya kile kilichofanywa na Petro Tino mwaka 1979 huko Zambia. Lakini kocha Nabi amfagilia kocha mpya Yanga. Kocha Nabi amfagilia kocha mpya Yanga. Phantom Musical waitambulisha rasmi Emorado. Phantom Musical waitambulisha rasmi Emorado. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mwema kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti la Majira na lenyewe kwenye michezo linaandika asante Mungu Tanzania yafuzu tena AFCON 2025. Asante Mungu Tanzania yafuzu tena AFCON 2025. Stars ya mshukuru Rais Samia kwa sapoti kubwa aliyoonyesha. Lakini Samia awazawadia Stars milioni 700. Samia awazawadia Stars milioni 700. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Sauti ya Mara kuna michezo naandika Samia ipongeza Taifa Stars kwa kutinga AFCON 2025. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye michezo linaandika Morocco aipeleka Taifa Stars Morocco. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kuna habari inayosema Morrison aujia juu uongozi wa soka Ghana. Ni baada ya kutokufuzu Ghana. Bernard Morrison aongea maneno mazito kwa uongozi wa soka huko Ghana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini Diarra anguliwa kwenye orodha ya wanaowania tuzo. Diarra anguliwa kwenye orodha ya wanaowania tuzo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Taifa Tanzania ndio linafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini. Kwaherini na asubuhi njema.